Si tunamkumbuka vizuri mwamuzi aliyechezesha mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns pale nchini Afrika Kusini. Sasa bwana, kuna mapya ambayo yameibuka mara baada ya mwamuzi yule Dahane Beida kusemwa sana kwamba alikataa goli la wazi la Yanga. Ishu iko hivi, shirikisho la soka la kimataifa FIFA limemteua refa Beida Dahane aliyechezesha mechi ya Mamelodi na Yanga Ijumaa iliyopita kuchezesha mechi za soka za mashindano ya Olimpiki, michezo ambayo itafanyika nchini Ufaransa kuanzia Julai 26 hadi Agosti 11 mwaka huu. Dahane Beida mwenye umri wa miaka 32 ni miongoni mwa marefa 12 kutoka Afrika ambao wamepata fursa hiyo, huku kiujumla wakiteuliwa marefa 89 kutoka nchi tofauti tofauti. Marefa kutoka Afrika walioteuliwa kuchezesha michezo ya Olimpiki mwaka huu ni Kabubi Bachao kutoka Morocco, Mahmoud Ismaili kutoka Sudan, Diana Kotesha kutoka Zambia, Fetiha Joromi kutoka Morocco, Elvis Naupi kutoka Cameroon, Stefan Yembe kutoka Kenya, Mohamed Ashur kutoka Misri, Lahlu Benharma kutoka Algeria, Ahmed Abdul Razak kutoka Djibouti, Emiliano Dos Santos kutoka Angola pamoja na Shamira Nabada kutoka Uganda. Ijumaa iliyopita Dahane alizua mjadala baada ya kukataa bao la kiungo wa Yanga Stefan Azizi Ki, bao ambalo kwa mujibu wa baadhi ya picha za video za mnato mpira huo ulivuka wote mstari wa goli, ingawa uamuzi wa refa anasema kwamba haukuvuka wote. Katika mchezo huo Yanga aliondolewa kwenye hatua ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwa penati 3-2. Hivyo sasa shirikisho la soka la kimataifa FIFA limemteua tena mwamuzi huyu kwenda kuchezesha michezo ya Olimpiki. Sasa hapa tujitathmini vizuri kuona je, refa alikuwa sawa au hakuwa sawa, na je maamuzi ya Young Africans yatakuwaje? Lakini ndo tayari refari ameshaula na kwenda kuchezesha michezo ya Olimpiki.